After Olympics venye nilikuwa nacheza flyweight, nilikuja nikagundua sina power. Sasa baadaye nilipanda weight nikapanda 56. Baada ya kupanda 56 nilicheza international fight mbili na zikanipandisha ranking hadi kwa world sasa mimi ni rank number 30.
Naweza sema kitu mimi uko nao mostly ni nakuanga focus na mostly napenda zoezi.
Mimi mchezaji naweza sema ningependa sana na mi wish na najua maybe siku moja itakuja kutimia ni Mayweather. Mayweather Junior.
Benson Njangiru Gicharu, mwanabondia wa Kenya anayeorodheshwa wa 30 duniani na wa kwanza barani Afrika katika mchezo wa masumbwi. Hii ni baada ya kuhamia kutoka uzani wa unyoya hadi uzani wa bantam ambao wachezaji wake wana uzani wa kilo 56. Yote haya yalifanyika baada ya Gicharu kuondolewa katika raundi ya kwanza katika michezo ya Olimpiki mwaka 2012 yaliyofanyika jijini London, Uingereza na mwanabondia kutoka Misri Hesham Abdelal.
Kwa world sasa mimi ni rank number 30. Africa so far hakuna mtu yuko rank mbele yangu, kwa hivyo Africa so far niko rank number 1. Nilirudi nikaingia kwa net nikapata so far maboxers wenye wamewakilisha Olympics ni 18. So mimi nimekuwa 18. So ni privilege na Olympian atabaki akiwa Olympian.
Gicharu mwenye umri wa miaka 28 amekuwa bondia kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Anajiandaa kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu jijini Glasgow, Scotland. Mwaka wa 2010 nchini Delhi, India, Gicharu alinyakua fedha katika uzani wa unyoya na kwa sasa hataki medali imponyoke.
For Commonwealth nimeanza kujiprepare mapema ingawaje tuna qualify Kenya. Lakini nataka tuna qualify Kenya, naweza sema najua qualify kulingana na venye napiga zoezi, najua hapo nda qualify. So far mimi naangalia Commonwealth Games. Ndio naweza sema after kushinda silver Commonwealth Games 2010 haikuwa ni kibahati.
Yeye ni mmoja wa wachezaji katika kikosi cha masumbwi cha polisi ambacho kwa sasa kiko kwenye likizo, lakini kwa Benson Gicharu hana ratiba ya kwenda likizo, kwani amekuwa mafichoni hapa katika makao makuu ya Maisa kujinoa zaidi.
Oh, kwa sasa bado tuko on leave. Mimi naweza sema leave yangu mimi sikuenda. Lakini hivi karibuni itakuwa terminated kwa sababu ya michezo by March kuna mchezo maybe tunatarajiwa. By March kuna mchezo tunatarajiwa kwenda. So mimi niliona ni vizuri nianze mapema, nikuwe 2-3 step ahead.
Na majira ya asubuhi anajiunga na wanabondia wenzake katika ukumbi huu wa Kariobangi North kwa mazoezi mengine tofauti. Gicharu ameshiriki katika mashindano matatu muhimu duniani: mashindano ya Jumuiya ya Madola, michezo ya Olimpiki pamoja na mashindano ya dunia yaliyokuwa Kazakhstan mwaka jana. Lakini katika mechi zote ambazo ameshiriki, Gicharu anaonelea kuwa waamuzi wa mechi hizo wamekuwa wakiegemea upande mmoja.
Hii kitu nikaa kuna venye huko imepangwa chini kwa meza. Kwa sababu unapata kuna yani AIBA kaime kurank na hata kama uta perform uta go through. So unapata kama Arabu Africa nao, Arabu mostly qualify mingi wanapelekanga kwao, na wakipeleka kwao three quarter au qualify. Wakileta huku kwingine una get ni 50-50. Watu weusi wanaweza qualify, nao pia wanaweza qualify.
Shabiki huyu wa Manchester United ya Uingereza angependa siku moja kutane na mwanabondia Floyd Mayweather Jr. ambaye pia ndiye anayempa shime ya kupigana ulingoni.
Mi napenda boxing yake, anajiita pretty boy na ukiangalia yenyewe kweli ni pretty boy kwa sababu yeye dance nini ananga. Boxing yenye anacheza ni boxing clean, defense iko on point. Tag, mostly percentage yake ya kupiga target na kwa 75% of which kwa world ni ngumu sana upate mchezaji uko hivyo.
Kinyume cha mabingwa wengine ambao wamewakilisha taifa hili katika mashindano mbalimbali na kuendesha magari makubwa makubwa, Gicharu yuko tofauti. Baada ya mazoezi anatumia pikipiki yake katika usafiri, na unapoingia nyumbani kwake utaona ishara za bingwa. Katika kiambaza cha nyumba yake medali tofauti tofauti zinaashiria kuwa amepata ufanisi. Aidha, nishani hii ya shaba aliyoshinda Delhi, India katika mashindano ya Jumuiya ya Madola ndiyo inayompa moyo zaidi.
Licha ya kuwa Kenya imesalia nyuma katika ndondi tangu ushindi wa dhahabu wa Robert Nangila Napui mwaka wa 1988 katika michezo ya Olimpiki Korea Kusini, Gicharu anaona kwamba mbinu za Kenya katika maandalizi zinafaa kubadilishwa.
Yaani vitu mingi tuna lack ni facilities. Si huku Kenya gym zetu zinakuwa ni hall, lakini ukienda gym za nje kama venye tulikuwa na train Almaty, Kazakhstan, gym ukiangalia wenyewe inakaa gym. So facilitation kidogo, alafu pia changes. Changes ni kitu muhimu. Kama mnaweza kuwa mna change na kulingana na venye time inaenda, performance yenu inaweza enda out. Almaty World Championship tumekuwa threat na tumeonyeshana tunaweza, kumaanisha gava ikatilia maanani vizuri kabisa, performance inaweza rudi mahali ilikuwa kitambo.
Mechi ya mchujo ya kufuzu kwa mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka huu yatafanyika mwezi wa 3 mwaka huu, na Gicharu ana matumaini kuwa atapata nafasi katika timu ya taifa. George Ajowi, QTV.